بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa tarehe 29 mwezi wa Muharram mwaka 1440, katika darsa ya kitabu Tauhid للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله. Tulianza katika kikao kilichopita babu ma jaa fi himayati al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam janab at-tauhid وسده كل طريق يوصل إلى الشرك. Soma aya ambayo wameitaja katika adilla katika mlango huu ya sura at-Tauba, na leo biidhnillah taala tutaendelea kutoka pale tulipoachia. Qala rahimahullah: وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تجعلوا بيوتكم قبورا ولا تجعلوا قبري عيدا، وصلوا علي فإن صلاتكم تبلغني حيث كنتم. رواه أبو داود بإسناد حسن ورواته ثقات. حديث أبي هريرة رضي الله عنه، Mtume صلى الله عليه وسلم أسمى: لا تجعلوا بيوتكم قبورا، أي لا تعطلوها من صلاة النافلة والدعاء والقراءة فتكون بمنزلة القبور. Msifanye majumba yenu kuwa makaburi, bimaana msiwache kuswali swala za sunna majumbani, kuomba dua majumbani, kusoma Qur'ani majumbani, mkayafanya majumba yenu ni kama mfano wa makaburi. Wala taj'alu qabri 'idan. Al-'eid ma ya'tadu au ma yu'tadu maji'uhu wa qasduhu min zamani wa makani. Eid ni kile kilichozoeleka kuja kwake na kukusudiwa katika zama au sehemu. Kwa mfano, Eidul Fitri ni jambo ambalo linajulikana na limezoeleka kuwa kila ikiisha Ramadhani kinachofuata ni Eidul Fitr. Kadhalika Eidul Adha yajulikana kuwa kila tarehe 10 mwezi wa Dhulhijja ni Eid al-Adha. Ili ni jambo ambalo lajulikana, na kila mwaka zikifika zama zile Eid nazo zarejelea. Na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wala taj'alu qabri 'idan, ay la tattakhidhu qabri mahalla ijtima'in tataraddaduna ilayhi وتعتادونه للصلاة والدعاء وغير ذلك. Msije mkalifanya kaburi langu kuwa ni sehemu ya mikusanyiko yenu, ikawa imewekewa mikusanyiko maalum, warejea mara kwa mara Na makusudia kaburi langu kwa ajili ya sala na dua na mengineo, hili jambo msilifanye. Haya ni makatazo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala si ya mtu yoyote mwingine. Mara nyingi huwa jambo kama hili ukiliweka wazi, wengi katika watu linasibisha na kusema kuwa mwasikia mawahabi wasema nini, lakini haya ni maneno ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala mtu asikudanganyeni kuwa ni maneno ya fulani na halali. Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam ndiye alisema maneno haya. Kisha akasema fa inna wasallu alayya, na mnisalie huko mliko. Fa inna salatakum tablughuni haythu kuntum, swala zenu mnazoniswalia mimi zanifikia mimi kule mliko. Kimswalia Mtume sallam, zile swala zamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ay ma yanaluni minkum min as-salati yahsulu ma'a qurbikum wa bu'dikum min qabri, zile swala zenu ambazo mnazoniswalia mimi basi hunipata mimi mkiwa karibu na mkiwa mbali na kaburi langu, zanifikia. Fala hajata bikum ila almajii ilayhi wataraddud alayhi, kwa hivyo hakuna haja nyinyi kila wakati kurejea hapa na kuja mpaka huku. Siunde safari kwa ajili ya kuja mpaka kwenye kaburi langu, kule uliko nisalie swala yako yanifikia. Hivi ndivyo alivyotuelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam, wala si yoyote mwingine. Na lau kama Mtume sallallahu alayhi wasallam angelisema fanyeni kaburi langu kuwa Idi, basi na watu wangefanya, sababu ni amri. Lakini amekataza Mtume sallallahu alayhi wasallam. المعنى الإجمالي للحديث: نهى صلى الله عليه وسلم عن تعطيل البيوت من صلاة النافلة فيها والدعاء وقراءة القرآن فتكون بمنزلة القبور. Mtume صلى الله عليه وسلم amekataza majumba kuyatupa kiasi cha kuwa hatuswali swala za sunna ndani yake, wala kuomba dua, wala kusoma Qur'an, ikawa ni kama mfano wa makaburi. لأن النهي عن الصلاة عند القبور قد تقرر عندهم فنهاهم أن يجعلوا بيوتهم كذلك. Kwa sababu makatazo ya kuswali katika makaburi ni jambo ambalo limekuwa wazi kwa masahaba na limeingia ndani ya nafsi zao, walijua. Kwa hivyo wakawakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam wasiyafanye majumba yao kama makaburi yaliyokatazwa kufanya ibada. Wanaha an takrari ziyarati qabrihi والاجتماع عنده على وجه معتاد لأجل الدعاء والتقرب لأن ذلك وسيلة إلى الشرك. Na akakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kukariri ziara katika kaburi lake na kukusanyika katika kaburi hilo kwa wajhi uliozoeleka ili kuomba dua na kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kitendo kama hiki. Lianna dhalika wasilatun ila shirk, kwa sababu ni njia itakayowapelekea watu katika shirk. Wa amara biliktifai an dhalika bikathrati as-salati was-salami alayhi fi ayi makanin min al-ardi, akaamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kutosheleka kutokamana na hilo Kwa kukithirisha sana kumswalia na kumtakia salamu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sehemu yoyote walioko katika hii ardhi. Bali hakuna tofauti baina ya yule anayemswalia na kumsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoko sehemu yoyote katika ardhi na yule aliyoko mbele ya kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam anayemtolea salamu pale. Hakuna tofauti. Ule umbali wa kufika salamu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sawa. Na hapa ndio utaona kosa la baadhi ya watu, akimwona mtu anaenda haji ama umra humwambia ukifika fikisha salamu zangu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kusema haya ni makosa. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa katika hadithi yasema wasallu alayya fa inna salatakum tablughuni haythu kuntum, kule mliko salamu zenu na sala zenu zanifikia. Hakuna haja ya kumwambia mtu msalimie Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati kabla ya yeye kugeuka hapo uliko waweza kusema Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad, na swala na salamu zako zikafika kabla yeye kupanda ndege, kabla yeye kupiga hatua hata moja. Bali waweza kusema hivyo wewe ukiwa hapa Kenya Mombasa, na mtu yuko kule amepanga foleni ataka kumsalimia Mtume sallam, ambalo ni jambo la pendekezo. Mtu akishafika kule katika msikiti wa Mtume sallam yuenda kumsalimia. Yule aliyoko katika foleni hajafika pale kumsalimia Mtume sallam, wewe uko Mombasa huku ukasema Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad kwa mfano, salamu zako na swala zako zitafika kabla zake. Si inafahamika? Ili ieleweke hii hadithi, zafika kule kabla ya yule aliyoko pale kusema. Hivi ndivyo alivyotufunza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala لأن ذلك يبلغه من القريب والبعيد على حد سواء. Hakuna tofauti katika mwenye kumswalia na kumtakia salamu Mtume sallama aliyoko karibu na yule aliyoko mbali, hakuna tofauti. Na hiki ni cheo kikubwa cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambacho Allah amempa. Yoyote anayekwambia kinyume cha hivi, akwambia salamu mpaka uende kule, ujue huyo ni kuwa hajampa cheo chake Mtume sallam haki anavyostahili kupewa. Cheo chake ni kikubwa zaidi kuliko mtu kumwambia mwenzake ukifika huko kamsalimie. Mtume sallam cheo chake ni kuwa hata hapo ukamsalia na kumsalimia, swala na salamu zako zaweza kufika karibu haraka zaidi kuliko ile liko karibu na kaburi la Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fala hajata ila intiyabi qabrihi, hakuna haja ya kukusudia mara baada ya mara kaburi la Mtume sallallahu alayhi wasallam. Munasabatu alhadithi lilbab anna fihi hasman limaddati ash-shirki. Katika hii hadithi ndani yake kuna kukata mizizi ya ushirikina. Wasaddan lituruqi almusilati ilayhi, na kuziba kila njia inayowapelekea watu katika ushirikina. Haithu afada anna alqubura la yusalla indaha, tupata faida katika hadithi hii kuwa makaburini watu hawaswali. Wanaha an alijtimai inda qabrihi wa i'tiyadi almaji'i ilayhi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza watu kukusanyika katika kaburi lake na kufanya ni mazoea kila wakati fulani watu huja katika sehemu kama ile ya kaburi lake na kukusanyika. Lianna dhalika mimma yuwassilu ila shirki, kwa sababu ni katika mambo ambayo yatawapelekea watu katika ushirikina. Muona hili jambo vile amelikataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kaburi lake, na yeye ni mbora wa viumbe. Lakini leo Ni wangapi katika sufia wanaoweka hauli kwa maiti zao? So kuna hauli leo ya mtu fulani. Hauli ni kwa kile ikifika death day, kama vile umeweka birthday, wana death day, nafikiri ndio maana yake. Ikifika ile tarehe watu wakusanyika kutoka min kulli hadabin wa sawb yatun wayajtami'un inda qabri fulani, katika kaburi la mtu fulani watu wakusanyika, watu watoka sehemu ya mbali huko fulani, sehemu fulani, sehemu fulani, kwa safari. Wenda wapi? Nda hauli bwana, na alikuwa hauli. Hiyo hauli Mtume sallama ameikataza katika kaburi lake. Hakuna yeyote atakayekuwa mbora zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoikataza. Yani hii ni bid'a, tena bid'a ambayo Mtume sallama aliikataza, ni uzushi ambao Mtume sallam aliukataza, lakini bado watu waufanya. Na mtu kufanya jambo alilolikataza Mtume sallam ni makosa, bali hili hupelekea watu katika shirk, na wengi wao lishawapelekea. Wallahu almusta'an. Ma yustafadu min alhadith, fawaid zinazopatikana katika hadithi hii. Ya kwanza, سد الطرق المفضية إلى الشرك من الصلاة عند القبور والغلو في قبره صلى الله عليه وسلم بأن يجعل محل اجتماع أو بأن يجعل محل اجتماع وارتياد ترتب له زيارات مخصوصة. Kuna kufunga njia zinazopeleka katika shirki. Njia hizo nzipi? Kuswali katika makaburi, kutupa mipaka katika kaburi lake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikawa watu wamefanya ni sehemu ya kujumuika na kila wakati warejea katika sehemu kama ile, kukawa kumepangwa ziara maalum makhsus. Haya ameyakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii hadithi. Thania, قال مشروعية الصلاة والسلام عليه في جميع أنحاء الأرض. Kupendekezwa kumsalia na kumtakia salamu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sehemu zote za pembe hii ya ardhi, kokote uliko, kithirisha kumsalia na kumtakia salamu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thalithan, faida ya tatu, annahu la maziyata lilqurbi min qabrihi sallallahu alaihi wasallam, hakuna ubora fulani pengine au tofauti fulani katika kumtakia sala na salamu Mtume sallam kwa yule aliyekuwa karibu kutoka maana yule aliyekuwa mbali, bali wote wawili wakimsalia na kumtakia salamu Mtume sallam zote zafika sawa sawa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Rabi'an, المنع من السفر لزيارة قبره صلى الله عليه وسلم. Kuna makatazo ya kuunda safari kwa nia ya kuzuru kaburi la Mtume sallama au kaburi lolote. Mtume sallama amekataza. Ama kuzuru kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuzuru msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo zuri. Nenda kazuru kaburi la Mtume sallam maadamu umekwenda kuzuru msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao Mtume sallam ametaja fadhila yake kuwa swala moja pale ni kwa 1000 katika misikiti mingine. Kwa hivyo hukukatazwa kuzuru kaburi la Mtume sallam, kilichokatazwa ni kuunda safari kule utokako. Mimi nia yangu hii safari nenda kaburini, hicho ndio kilichokatazwa. Na hapa kuna talbis wanaoifanya makhurafi. Mara nyingi makhurafi wakisikia maneno kama haya, na ndio maana nayaweka wazi zaidi, wapenda kubadilisha maneno ili kutia watu chuki dhidi ya ahli sunna, kama walivyofanya kwa Sheikhul Islam rahimahullah. Sheikhul Islam katika mambo ambayo alipata tabu sana kutoka kwa hawa makhurafi, hawa mnaoona leo si wale wao wako zamani hao.
Na uongo wao haukuanza leo, tangu zamani walikuwa wakisema kuwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah amekataza kuzuru kaburi la Mtume sallam, na si kweli, maneno yao hayakuwa kweli. Na Sheikhul Islam akaweka wazi akasema, mimi sijakataza kuzuru kaburi la Mtume, nilichokataza ni alichokataza Mtume sallam kuunda safari kwa ajili ya hilo. Nafikiri muona tofauti. Labda iwe hufahamu, ama tuweza kusema ukusudie kutofahamu, ndio utaelewa kuwa amekataza kuzuru kaburi la Mtume sallam. Hajakataza. Ukienda kuzuru msikiti wa Mtume sallam, nenda kazuru kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, siwache. Yani umefika msikiti wa Mtume sallam, utashindwa kwenda kuzuru kaburi la Mtume sallam, nenda kazuru. Sawa sawa. Na watu wa sunna wakifika katika msikiti ule huenda wakazuru kaburi la Mtume sallam na kumsalimia Mtume sallam katika kaburi lake, wala hakuna katazo hilo. Katazo lilokuja ni katika kuunda safari ambako amekukataza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuunda safari kwa ajili ya kaburi lake au kaburi la mtu yote. Khamisan, himayatuhu janab at-tauhid, kuhami kwa Mtume sallam ubavu na upande wa tauhid. Tizama dalili aliyoitaja hapo mbele. Qala wa an Ali ibn al-Husayn, huyu ni Ali ibn al-Husayn, mtoto wa mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani ni kitukuu cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ukizungumzia Ahlul Bait, huyu si Ahlul Bait feki kama Mashia. Unajua kule kwa Mashia Najaf waweza kuuziwa ule wa Ahlul Bait. Ukimtoa dada yako kwa ajili ya mut'a kwa Mashia wale wakubwa wale, wapewa shahada ya kuwa wewe ni katika Ahlul Bait, hata kama si katika Ahlul Bait. Msione hawa Mashia wanaodai wote katika Ahlul Bait kwa ni katika Ahlul Bait. Kuna wengine wampewa ule wa Ahlul Bait. Hapa tumzungumzia katika Ahlul Bait wa kikweli, hana la raiba fihi. Yani akisema babangu babu yangu, nyanyake ni Fatima, babu yake tu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zainul Abidin, ajulikana kama Zainul Abidin. Ali ibn al-Husayn, yani Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, المعروف بزين العابدين, ajulikana kama Zain al-Abidin. Afdalu tabi'in, ni mbora katika tabi'in waliokuja baada ya Mtume sallama kuondoka, na huyo alifariki mwaka wa 93 Hijria. Annahu raa rajulan yaji'u ila furjatin kanat 'inda qabri an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fayadkhulu fiha fayad'u. Huyu kitukuu cha Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuona bwana mmoja akiwa yuaja katika sehemu hivi, kuna furja, kuna futhatun fil jidar, kuna sehemu hivi imefunguka katika ukuta katika kaburi la Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fayadkhulu fiha wa yad'u, alikuwa akiingia pale akiomba dua. Yeye wamuona, yani kitukuu cha Mtume sallallahu alayhi wasallam amuona huyu bwana akifanya lile jambo. Fanahahu, akamkataza. Lau kama ingelikuwa leo amekataza hivi, angeambiwa yeye nani? Huyu Wahabi sio? Sasa katika Ahlul Bait kitukuu cha Mtume sallallahu amkataza kile kitendo alichokifanya. Waqala, kisha akamwambia, ala uhadithukum hadithan Sami'tuhu min abi an jaddi. Tizama sanadi hiyo, sanad ya Ahlul Bait. Je, nisikuhadithie hadithi? Je, nisiwahadithie mimi hadithi niliyoipokea kutoka kwa baba yangu aliyopokea kutoka kwa baba yake Ali ibn Abi Talib an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baba yangu, babu yangu na babu yangu mkubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, qala la tattakhidhu qabri 'idan. Na tumeeleza maana ya kuchukulia kaburi lake Eid, ikawa kuna mkusanyiko, ikawekwa siku maalum watu wakusanyika katika sehemu kama ile, ama kukithirisha kurejea katika sehemu kama ile. Wala buyutakum qubura, wala msifanye majumba yenu kuwa makaburi. Na hili pia tumelieleza. Wasallu alayya fa inna taslimakum yablughuni ainama au haythu kuntum, na mnisalie mimi kweni salamu zenu hunifikia mimi kule mliko. Rawahu fil Mukhtara wa huwa ismu kitabin يشتمل على الأحاديث الجياد الزائدة على الصحيحين لمؤلفه ضياء الدين محمد بن عبد الواحد المقدسي الحنبلي رحمه الله. المختار ni kitabu ambacho ndani yake kuna hadithi mzuri za ziada juu ya sahihain, yani Bukhari na Muslim. Mwandishi wake Dhiya ad-Din Muhammad bin Abdul Wahid al-Maqdisi al-Hanbali rahimahullah. مناسبة الحديث للباب أن فيه النهي عن قصد قبر النبي صلى الله عليه وسلم لأجل الدعاء عنده. Kuna makatazo hapa ya kukusudia kaburi la Mtume sallam kwa ajili ya kuomba dua pale. Tizama, si kumuomba Mtume sallam, huyu yomuomba Allah subhanahu wa ta'ala, lakini katika sehemu ile imekatazwa. Faghayruhu min alquburi min babi aula, ikiwa imekatazwa katika kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam kukusudia kwenda pale kwa ajili ya kujiombea dua, na hapa anayeombwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, manake kumuomba Mtume sallam au yoyote mwingine kumuomba dua itakuwa ni shirk, shirkun akbar inayomtoa mtu katika Uislamu. Pengine hata mtume hata manasara pia wamemuomba Isa, wamemwabudu Isa, wakawa washirikina. Na Isa alayhi salatu wasalam pia ni mtume. Wala ya'murukum an tattakhidhu almalaikata wan-nabiyina arbaba ayamurukum bilkufri ba'da idh antum muslimun. Allah hawezi kuamrisha kufru, kuwachukua miungu malaika na mitume, la, hawezi kutuamrisha hivyo. Allah amezungumza katika kitabu chake, wala hakutuamrisha jambo hilo. Kwa ikiwa kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza pale kufanya ndiyo sehemu ya kuomba dua, kama alivyomtajia Ali ibn Hussein radhiyallahu anhu yule bwana, faghayruhu min alquburi min babi aula, basi makaburi ya wengineo wasiokuwa Mtume sallam min babi aula. Sasa kwa nini kuna watu wagonjwa waambiwa nenda katika kaburi fulani pale ukiomba dua yakubaliwa? Na hapa haambiwi tu amuombe Allah, la, amuombe yule maiti, yani afanye ushirikina ndio dua yake ikubaliwe. Sallallahu alaihi wasallam. Lianna dhalika naw'un min ittikhadhihi 'idan, amekatazwa huyu bwana kile kitendo cha kwenda kuomba dua katika sehemu kama ile kwa sababu ni namna fulani ya kulichukulia kaburi la Mtume sallam kuwa ni Eid. Wa huwa wasilatun ila shirki, na ni njia inayopelekea watu katika ushirikina. Ma yustafadu min alhadith. Awalan, النهي عن الدعاء عند قبر النبي صلى الله عليه وسلم حماية لحمى التوحيد. Makatazo yaliyokuja hapa katika hadithi hii ya kuomba dua katika kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kuihami tauhid, Na kuhami upande wa tauhid usikaribiwe. ثانيا مشروعية إنكار المنكر وتعليم الجاهل. Tunaona hapa kuwa dini yatuamrisha na amefanya kwa vitendo Zainul Abidin radhiyallahu anhu kukataza munkar na kumfundisha asiyejua, apewe elimu asiyejua. ثالثا المنع من السفر لزيارة قبر الرسول صلى الله عليه وسلم حماية للتوحيد. Makatazo ya mtu kuunda safari kwa makusudio ya kuzuru kaburi la Mtume صلى الله عليه وسلم. Ama kuzuru makaburi la bas, ikiwa makaburi yamo, akatoka mtu leo hapa akaenda zake kikoani pale akakaa akazingatia mauti pale kwa kuona ile makaburi, la bas. Bali Mtume sallam ametuambia ala fazuruha fa innaha tudhakkirukum al-akhirah, nendeni mkazuru makaburi yatawakumbusheni nyinyi akhira. Kwa nini ikiwa ni kweli mwataka kukumbuka akhira, muache makaburi yako mengi huko mtaani, mtoke tipwa tipwa kutoka hapa mpaka Mackinnon Road? Nini akusudia lile kaburi? Na wengine wafanya vituko vya ajabu ajabu katika sehemu kama ile, na ule ni mfano, lakini zipo sehemu nyingi watu hutoka hapa wakaenda mpaka Mamrui, nini, twenda kuzuru kaburi. Iko kikoani jamaa hapa, hamtaki akhera hapa, takumbuka pia hapa akhera. Ama kwa kuanzi kwa fulani na fulani hapa, hawakumbusha akhera, wakumbusha umaskini na wakumbusha dhiki. Kaburi lolote unaokwenda kuzuru, malengo ni kukumbuka nini? Akhira. Kadhalika kuwaombea dua wale maiti, si kuwaomba, kuwaombea dua kama alivyokuwa Mtume sallam akiwaombea dua masahaba wake waliozikwa Baqia. Yani haya ndiyo malengo anayotufundisha Mtume sallam, bila ya kuunda safari. Kule kuunda safari kwa ajili ya kaburi kwenda kulizuru ametukataza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Rabi'an, أن الغرض الشرعي من زيارة قبره صلى الله عليه وسلم هو السلام عليه فقط، وذلك يبلغه من القريب والبعيد. Malengo ya kisheria ya kuzuru kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kumsalimia peke yake. Wende pale umsalimie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa umefika msikiti wake, nenda kamsalimie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ingawa ikiwa hukuweza kwenda huko katika msikiti wake, basi jua kuwa jambo hilo lamfikia kwa yule aliye karibu na aliye mbali. Kwa hapo ulipoweza kumsalia na kumtakia salamu Mtume sallallahu alaihi wasallam, na salamu zako zitamfikia Mtume sallallahu alayhi wasallam. نكتفي بهذا القدر، والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيك.